Nilikuwa nimelala, lakini kwa mshtuko nikainuka na kukaa pale kitandani. Tina akaniuliza, upo hapo chumbani kwako? Nikamwambia ndio. Akaniambia kuna bodaboda na mtuma akufuate akulete nilipo, kwa sababu mimi kuja kuja hapo kila wakati inaweza kuwa hatari kwa usalama wako. Inavyoonekana hili jambo lina mtandao mpana, lakini tutaujua wote. Nikamwambia sawa. Akaniambia angalia kitu ambacho utavaa kitakacho kutofautisha muonekano wako wa sasa na muonekano wako wa mwanzo. Nikamwambia sawa. Tina akasema okay, kisha akakata simu. Nikajiambia yule dereva wa Tamuluf anaweza kweli kumuua mjomba na familia yake? Mbona anaonekana mnyonge mnyonge? Anaweza kuwalipa vizuri wale askari ili watekeleze mauaji ya mjomba? Nikajiambia lakini kwenye wivu wa mapenzi yote haya yanawezekana. Nikajiambia atakuwa alitumia pesa nyingi sana kuwaua mjomba na familia yake. Nikajiambia hata hivyo ana roho mbaya sana. Kama ni kuchukuliwa mke, aliyemchukua mkewe ni mjomba. Sasa mbona kaua familia yote ya mjomba? Hao wengine kosa lao ni nini? Nikajiambia ina maana yule dereva wakati nazungumza naye kwenye simu na muhoji na kumchukulia maelezo, mpaka ananieleza kuwa anamshuku mpwa wa mzee Salu, anajua kama mpwa mwenyewe ni mimi. Nikajiambia kama dereva ndiye aliyemuua mjomba na familia yake, basi ni lazima atahakikisha mimi naingia kwenye mtego walioukusudia, mtego wa kuniangushia jumba bovu. Basi nikawa na tafakari, mwisho nikajiambia dereva wa bodaboda aliyetumwa atafika muda sio mrefu, ngoja nibadilishe muonekano wangu. Nikafungua begi nikatoa mashine yangu ndogo ya kunyolea, nikanyoa ndevu zangu zote. Nilikuwa nina ndevu nimeziachia usawa wa kidevu, zilikuwa nyingi, na usawa wa mashavuni zilikuwepo lakini sio nyingi. Mara kwa mara hizi za mashavuni nilikuwa nazipunguza. Basi nikanyoa ndevu zote, nikabaki bila ndevu yoyote ile usoni mwangu, sio za kwenye kidevu wala kwenye mashavu wala mustache. Nikabaki bila ndevu kabisa. Nikanawa, nikajifuta, nikachukua miwani nikavaa. Kujiangalia kwenye kioo, uso wangu ulikuwa na mabadiliko makubwa sana. Mtu wa bodaboda aliagizwa na Tina akafika. Nikatoka naye tukaelekea alipo Tina. Ilikuwa ni kwenye nyumba mtaani. Ilikuwa ni nyumba ya kawaida ambayo ipo ndani ya fence. Nilipofika nikamkuta Tina akiwa sebuleni amekaa anakunywa energy drink. Aliponiona akaniambia dereva wa gari la Tamuluf anaingia kwenye list ya suspect, tena anakuwa ni suspect mwenye nguvu zaidi. Kuna vitu vichache tu tunahitaji kumuuliza. Akivijibu hivyo tutajua kama ni yeye au sio yeye anayehusika na haya mauaji. Nikamuuliza Tina ni vitu gani hivyo? Tina akaniambia kwanza kabisa tunatakiwa kuthibitisha ni kweli mke wake alikuwa anatembea na mzee Salu. Halafu jambo la pili ni kumpa tishio la kugundulika kuwa yeye ndiye anayehusika kwa ushahidi wa kuwa mzee Salu alikuwa anatembea na mkewe. Nikamwambia Tina, lakini dereva kama yule anawezaje kuwalipa maaskari wakatekeleze mauaji ya mzee Salu na familia yake yote, lakini pia mauaji ya Afande Mbwinu? Tina akaniambia, sikiliza, kwenye mauaji kuna mambo mengi sana. Kama dereva wa Tamuluf aliwatuma kina Beto wakatekeleze mauaji, halafu baada ya kutekeleza mauaji walipoona kuwa lile tukio amepewa Assistant Inspector Mbwinu ndio alichunguze, waliogopa, wakajua kwa uhodari wa Mbwinu ni lazima watajulikana kuwa wao ndio waliomuua mzee Salu na familia yake. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kuwa hata hawakutumwa na dereva kumuua Mbwinu. Ilikuwa ni mbinu yao wao kuhakikisha hawajulikani kama wao ndio waliotekeleza mauaji ya mzee Salu. Nikamuuliza Tina, sasa tunathibitishaje kama kweli mke wa dereva wa Tamuluf alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mzee Salu? Tina akaniambia patakapokucha asubuhi, kwa sababu ya uharaka wa kutaka kujua ukweli, itabidi tugawane majukumu. Mimi kwa shauku nikamuuliza majukumu gani? Tina akaniambia, wewe utatakiwa kwenda kwa dereva ukaonane naye, na mimi nitaenda kwa mkewe kwenda kuonana naye. Majukumu yetu ni kuhakikisha dereva anajua kuwa yeye ndiye mshukiwa wa kwanza wa mauaji ya mzee Salu na familia yake. Lakini mimi jukumu langu kubwa litakuwa ni kwenda kuhakikisha kama kweli mke wa dereva alikuwa ni mwanamke wa mzee Salu. Nikamwambia Tina sawa. Tina akaniambia, lakini wewe utatakiwa kuwa makini sana. Utatakiwa uhakikishe dereva anapata hofu kuwa yeye ndio mshukiwa wa kwanza katika haya mauaji. Nikamuuliza Tina, hilo tu? Tina akaniambia ndio. Nikamwambia sasa hilo litasaidiaje kujua ukweli? Tina akaniambia dereva ni raia wa kawaida, na akishajua kama yeye ndiye mshukiwa wa kwanza wa mauaji ya mzee Salu, na kama ni kweli yeye ndiye aliyemuua mzee Salu na familia yake, basi atachanganyikiwa kwa woga. Akichanganyikiwa, ukweli wake utadhihirika tu. Nikamwambia Tina sawa. Tina akaniambia okay. Kisha akaniambia umefanya vizuri sana kwenye kubadilisha muonekano wako. Nikamwambia niliona hii ndio njia pekee ya kuweza kubadilisha muonekano wangu. Tina akaniambia vizuri. Kisha akachukua simu akampigia yule bodaboda, akamuita aje kunichukua anirudishe kule nyumba ya wageni aliponitoa. Alipomaliza akaniambia dereva wa Tamuluf asubuhi huwa anatoka alfajiri sana, anasambaza mikate mpaka saa 4. Kwa hiyo unaweza kwenda kuzungumza naye kuanzia saa 4 pale pale Tamuluf. Nikamwambia Tina sawa.
Tina akaniambia okay. Basi bodaboda akafika. Nikaondoka naye akanirudisha kule kwenye nyumba ya wageni. Nilipofika nikalala mpaka asubuhi paka kucha. Palivyokucha nikaamka, nikanywa chai, kisha nikakaakaa. Ilipofika majira ya saa 3:30 nikachukua bodaboda na kuelekea maeneo ya Tamuluf. Kufika nikawa nimekaa sehemu nasubiri kuona gari za mikate zitakazorudi saa 4 ili nimuangalie yule dereva. Basi gari zikawa zinaanza kurudi, zinarudi zinapaki pale nje pembeni ya geti la Tamuluf. Gari ya kwanza haikuwa yeye. Gari ya pili na ya tatu zote walikuwa ni madereva wengine pia. Gari ya nne ndiyo ilikuwa gari yake. Alipopaki akashuka akaingia ndani. Baada ya muda kidogo akatoka na kwenda kwenye gari. Mimi nikapiga hatua nikamfuata. Aliponiona akanisalimia kwa uchangamfu sana. Nikamuitikia, kisha nikamwambia naweza kuzungumza na wewe kwa dakika kadhaa? Akaniambia sawa. Nikamwambia tunaweza kusogea pembeni? Akaniambia haina shida. Akafunga ile gari yake, tukapiga hatua, tukasogea pembeni, tukaanza kuongea. Kwa shauku yule dereva akaniuliza ni mazungumzo gani nataka kuzungumza naye. Nikamwambia kama anavyojua kuwa mimi nafuatilia na ninaandika taarifa za kiuchunguzi kuhusu tukio la mauaji ya mzee Salu na familia yake. Akasema ndiyo. Nikamwambia sasa nimelifuatilia kiundani sana mpaka sasa, kwa taarifa za kipelelezi zilizo kwenye meza za maafisa upelelezi wa jeshi la polisi zinaonyesha kuwa wewe ndio mshukiwa wa kwanza wa mauaji ya mzee Sule. Dereva akashtuka sana, lakini nikawa namuona jinsi anavyojikaza ili nisimuone kama ameshtuka. Akatabasamu, akaniambia haiwezekani, mimi naingiaje kwenye washukiwa? Mzee Salu alikuwa ni kama mzee wangu, nimefanya naye kazi kwa zaidi ya miaka 15. Alikuwa ni ndugu kwangu kabisa. Nikamwambia taarifa zinaonyesha kuwa umeingia kwenye wanaoshukiwa, tena umekuwa mshukiwa namba 1, sababu mzee Salu alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mkeo, na wewe ulimkanya sana kuhusu hilo, lakini hakusikia, alikuwa anaendelea naye. Dereva akakaa kimya, akawa hazungumzi chochote, ananiangalia tu. Aliniangalia kwa karibu dakika nzima bila kusema chochote, na mimi nikawa namuangalia tu. Nikajiuliza, huyu anatafakari nini? Mbona haongei chochote? Nikamwambia mimi nimekuja kukueleza haya ili nione kama kuna taarifa nyingine yoyote tofauti na hiyo kutoka kwako, ili nikiandika niijumuishe. Mimi sina mamlaka yoyote na taarifa za kiupelelezi za jeshi la polisi. Mimi sio polisi, na hata polisi watakapojua kuwa nimekueleza juu ya hizi taarifa, sidhani kama watanielewa. Dereva akawa yupo kimya kabisa. Nikamwambia mbona kama umestack? Akawa bado yupo kimya, ananiangalia. Nikamwambia haya bwana, Mimi niliona nikufuate nikueleze hili kama jinsi wewe ulivyonifuata na kunieleza kuhusu swala la biashara yenu ya ugoro kati yako na mzee Salu. Lakini naona kama umestack. Acha nikuache. Ukiwa tayari kuongea na mimi, utanitafuta kwa simu muda wowote ule. Nilipomaliza kumweleza dereva maneno yale, mimi nikapiga hatua kutaka kuondoka. Hatua ya kwanza, ya pili, dereva akaniambia, mwandishi. Nikasimama, nikageuka. Nilipogeuka akaniambia mpwa wa mzee Salu ndio muuaji, na mazingira yote yanamfanya yeye ndiye awe mtuhumiwa namba 1. Hayo mengine yote hayana ushahidi wa kisayansi wala kimazingira. Lifanyie kazi hili, utaujua ukweli. Nikamuuliza, una uhakika kama mpwa wa mzee Salu alilala pale usiku huo wa siku ya tukio? Dereva akaniambia ukweli wa hilo ukiufuatilia utaujua. Baada ya dereva kunieleza vile, akapiga hatua akaondoka zake, na mimi nikapiga hatua nikaondoka, huku moyoni najiambia huyu dereva kuna uwezekano mkubwa akawa ni kweli yeye ndiye aliyemuua mjomba. Haiwezekani ang'ang'anie kuhusu mpwa wa mzee Salu. Atakuwa ananijua na anajua kama niliachwa sikuuliwa wakati mjomba na familia yake wanauliwa. Nikajiambia akikomaa na hili swala la mpwa wa mzee Salu linaweza kunitia matatani. Nikajiambia lakini sio rahisi. Kuna ushahidi wa kina Beto kumuua Mbwinu. Huu ndio unaoweza kutupeleka kwa muuaji halisi. Basi nikachukua bodaboda nikarudi zangu kule nyumba ya wageni. Nikaingia chumbani kwangu, nikachukua notebook yangu nikaandika suspect namba 1, dereva wa Tamuluf. Kisha nikafunga notebook yangu. Nilipofunga notebook tu, simu yangu ikaita. Kuiangalia, alikuwa ni dereva wa Tamuluf. Nikajiuliza anasemaje tena huyu? Basi nikapokea ile simu. Kupokea, dereva akaniambia, ndugu mwandishi, nasikia kuna mtoto mdogo alimuona mtu akitoka nyumbani kwa mzee Salu asubuhi ile ya siku ya tukio. Nina mashaka huyo atakuwa ndio mpwa wa mzee Salu. Polisi wanalifuatilia hilo, na wewe hebu jaribu kulifuatilia ili ukiandika uandike kwa uhakika na kwa uweledi. Mimi kinyonge nikamjibu yule dereva, sawa, asante kwa taarifa. Dereva akaniambia sawa, kisha akakata simu. Alipokata simu nikashusha pumzi, nikajiambia muuaji amejipanga kuniangushia jumba bovu. Nilipomaliza kujiambia vile tu, mlango wa chumba ukagongwa. Nikastuka sana. Nikajiuliza nani tena huyu? Mlango ukagongwa tena. Nikauliza nani? Nikasikia sauti ikijibu, Tina, fungua. Nikashusha pumzi kushukuru. Nikainuka nikafungua mlango. Tina akaingia ndani. Alipoingia nikamuuliza vipi, kwema? Akaniambia kwema. Kisha Akaniuliza, vipi wewe? Nikamwambia safi, nimefanikiwa. Wewe je? Akaniambia mimi nimefanikiwa pia. Ni kweli mwanamke wa dereva alikuwa na uhusiano na mzee Salu. Nikamwambia oho, na mimi nimezungumza na dereva. Ameshtuka sana baada ya kumjulisha kuwa yeye ndiye mshukiwa namba 1. Ameshtuka mno, na kwa jinsi alivyoshtuka kuna uwezekano mkubwa sana akawa ni kweli yeye ndiye aliyemuua mzee Salu na familia yake. Tina akaniambia, nilikwambia taarifa hii itamshtua na itafanya atuthibitishie kuwa ni kweli yeye ndiye aliyehusika na mauaji ya mzee Salu na familia yake. Kama kweli yeye ndiye aliyehusika, basi hatochukua muda. Nikamwambia Tina, kwa jinsi mazingira yalivyo, kwa 100% yeye ndiye muuaji. Tina akaniambia hapana, usiweke uhakika wa 100% kwenye matukio ya mauaji. Ni matukio magumu sana kuyachunguza. Na hivi unavyoniona, nimepokea taarifa ya uwepo wa suspect mwingine. Mimi kwa shauku nikamuuliza nani huyo? Tina akaniambia nimeambiwa asubuhi ya siku ya tukio pale nyumbani kwa mzee Salu kuna mtu alionwa akitoka ndani ya nyumba ya mzee Salu. Inasemekana mtu huyo ni mpwa wake. Kuna binti ndiyo alimuona huyo mtu akitoka. Nimeelekezwa mpaka kwa kina huyo binti. Sasa nataka mimi na wewe twende tukaonane naye tumuhoji. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.